Na leo tutakuja tuelezea video hii inahusiana na confirmation au verification za wanafunzi waliochaguliwa kwenda vyuo vya kati na TAMISEMI. Watu wengi wamepata shida au watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba kivipi watapata join instruction za vyuo vya kati au za vyuo ambavyo wamechaguliwa kutokea form 4 moja kwa moja na TAMISEMI. Kwa katika video hii tutaenda kuelezea jinsi gani ya kufanya verification katika vyuo mbalimbali ambavyo walishafungua au walishaweka utaratibu wa mwanafunzi ambaye aliyechaguliwa kutoka form 4 kujiunga na chuo cha kati au chuo husika kufanya verification katika iko chuo husika ili aweze kupata join instruction na vitu vingine vingine. Kuna vyuo vingine ambavyo wenyewe vinatoa join instruction mapema kabla ya kufanya verification, au utaenda kufanya verification chuo huko huko, au atafungua kadi muda unazidi kwenda. Lakini kuna vyuo vingine ili upate verification, ili upate join instruction lazima ufanye verification katika chuo husika. Kwa kufanya verification ni simple. Kwa hiyo katika video itaenda kuelezea jinsi gani unaweza kufanya verification katika vyuo mbalimbali. Hapa tutaangalia vyuo mbalimbali ambavyo vilivyofungua dirisha au ukurasa wa kufanya verification kwa mwanafunzi ambaye amechaguliwa kujiunga na iko chuo kutokea form 5 through TAMISEMI. Kama mara yako ya kwanza kufuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kuendelea kupata video nzuri za mafunzo tulizokuja kuziweka. Kwa cha kwanza hapa tutaanza na chuo cha TIA. TIA wao, kwa utaingia Google utaandika tu TIA. TIA wao wametoa join instruction. Kuzipata join instruction hawa hapa bado hajaanza kufungua ukurasa wa mwanafunzi kufanya verification, lakini wametoa join instruction. Kwa hiyo utashuka chini mpaka hapa kwenye latest news hapa. Utaona hizi hapa wametoa join instruction kama hapa unavyoona join instruction hizi hapa kwa diploma na nini. Na hapa unaweza ukaangalia jina lako kwamba je, umechaguliwa katika iko chuo husika au hujachaguliwa na umechaguliwa campus gani. Utaangalia hapa ukifungua, tuanzie na hapa kwenye kuangalia waliochaguliwa. Ukifungua hapo utakutana na hizi campus hapa, hizi campus. Na hii toka tarehe 14 Juni mwezi wa 6. Leo ni Julai leo. Julai 7. Julai 6 leo. Leo Julai 6. Kwa hiyo toka Juni. Kwa hiyo hapo utachagua kampasi. Mfano labda unachagua kampasi ya Singida. Kwa kuchagua kampasi ya Singida itafunguka kuonyesha wanafunzi waliochaguliwa kwenye hiyo kampasi ya Singida kutokea form 4 through TAMISEMI na kozi zao. Kwa hapa itaonyesha majina waliochaguliwa kwenye hii kozi fulani. Ukishuka huko chini utakuta na kozi nyingine hivyo hivyo. Kwa utatafuta jina lako. Ukikuta kama tayari jina lako lipo hapo, unao sasa ukawa na uwezo wa kuja kupakua nini join instruction hapo. Kwa hapa hivi ndo kuna hizi join instruction hapa, utapakua, utabonyeza hapa more, read more, itafunguka ukurasa. Utachagua join instruction ambapo wewe umechaguliwa kwenye kampasi gani. Hii ya kwanza hii Mwanza, hii UDSM na Kigoma, hapo kuna Mbeya, Mtwara, Singida na Tanga. Kwa hiyo ukibonyeza hapa kwenye instruction husika katika campus husika itafunguka. Iko chuo cha kwanza hiko. Tunaenda chuo cha pili. Chuo cha pili tuende IFM. IFM wao walishafungua dirisha la mwanafunzi kufanya verification. Kwa hiyo ukiingia katika website yao hii hapa, unashuka uta scroll down chini mpaka kwenye advertisement hapa, advertisement hapa. Kuna advertisement hapa ndo wameandika. Hii hapa waliposti tarehe 19 mwezi wa 6 saa 8 hiyo. Waliposti kwamba tangazo la wanafunzi waliopangiwa nafasi za masomo kujiunga chuo cha usimamizi hiyo kupitia ofisi ya TAMISEMI. Hii hapa hii. Kwa kuna taarifa hiyo inasema hapo TAMISEMI kwa mwaka wa masomo hiyo hapo. Kwa hapa Hapa wameeleza maelezo yao mengi kwamba chuo cha fedha hiko kinatoa wanafunzi wote waliopangiwa na ofisi ya TAMISEMI katika chuo cha usimamizi wa fedha ambapo kipo labda kampasi ya Dar es Salaam, kampasi ya Mwanza, ya Dodoma, ya Simiyu. Tembelea tovuti ya chuo kupitia linki hii hapa ameweka hapa. Kisha utafungua hiyo linki ili kufanya student TAMISEMI student confirmation ili kupata maelezo ya kuthibitisha kujiunga na iko chuo. Masomo yataanza mwezi wa 10 huko. Endapo utakuwa na mabadiliko ya tarehe zataarifiwa. Ila nyaraka za kujiunga chuo zinapatikana kupitia akaunti ya mwanafunzi husika. Kwa hiyo ukishaweza kujisajili sasa ndio unao uwezo wa kupata join instruction au nyaraka za kujiunga na iko chuo husika. Umeshachaguliwa hivyo hawatakiwi kama wanafunzi hawa, wanafunzi husika. Wanafunzi hawa wameshachaguliwa hivyo hawatakiwi kufanya maombi mapya. Badala yake anaweza kuthibitisha nafasi zao kupitia mfumo wa chuo. Kwa kama umechaguliwa na TAMISEMI kwenda chuo cha IFM, hautakiwi uombe tena upya. Unachotakiwa wewe kufanya ni kuverify tu kama unahitaji kwenda kusoma iko chuo, na link ya verification ni hii hapa. Hii hapa. Kwa hapa unaweza ukaibonyeza tu hapa. Kwa wenyewe ndio hiyo, utapakua hili tangazo hapa. Link yenyewe ni hii. Hii link nitaziweka hapo description, ambapo wewe mwanafunzi unaweza ukachukua ukabonyeza hiyo linki ikakupeleka ukafanya verification yake. Kwa hiyo link yenyewe ndio hii, itaifungua hapa. Hapa tulipopo na hiki kinukta hiki. Hiyo. Hii hapa. Kwa hiyo mwanafunzi ataingia atakutana na ukurasa kama huu hapa. Kuna ku apply kwa hii September intake na kuna kufanya verification. Kwa hiyo mwanafunzi atabonyeza hapo kuna kufanya verification. Akifika hapa atachagua selected window, let's say labda September intake. Itamwambia hapa kwamba aweke namba yake ya form 4, ataiandika, alafu atafanya verification hapa, ita verify. Kisha verify, kuna vitu vingine vya kujaza hapa, kuweka email, namba ya simu, kujaza na next of kin. Tutaangalia vyuo vingine ambavyo vinaonyesha. Kwa hiyo ndio jinsi ya kufanya TAMISEMI verification katika chuo cha NIT. Haya, kwa tuende chuo kingine. Vyuo vingi vimetoa, ila hapa mimi nitaeleza vyuo vichache. Hiyo chuo tutoa cha IFM, twende NIT. NIT. NIT, chuo cha NIT, tutaingia hii. Utaingia kwenye website yao ile mama. Utafungua, ukishafungua sasa wewe NIT wameweka tu hapa hapa mwanzo. Ukiingia tutaikuta kwa wanafunzi wa TAMISEMI mwaka 2025 2026, bonyeza hapa kuthibitisha. Kwa hapa hapa utabonyeza ili kuthibitisha. Kubonyeza yenyewe itafungua kama hivi. Itakuhitaji hapa uandike namba yako ya form 4 kama walivyoonyesha mfano hapa chini hapa hivi. Hapo utachagua jinsia, hapo utaandika jina lako la mwisho, alafu utafanya validate hapo, utafanya validate. Kwa hiyo kufanya validate hapa ndio unao uwezo. Ukishafanya validate, ita validate kwamba namba ya form 4 ulioandika na jina la mwisho vinaendana. Baada ya hapo sasa utaendelea kujaza detail nyingine ambazo watakuhitajia kwa huko ndani huko. Kwa hiyo ndio jinsi ya kufanya verification ya TAMISEMI katika chuo cha NIT. Twende chuo kingine. Kwa hapa chuo kingine tuangalie, tumetoka NIT twende CBE. Chuo cha CBE. Tutaingia katika website yao mama hii hapa. Tutaingia kwenye website yao mama, tutaisubiria ifunguke. Yenyewe ikifunguka tu tangazo yenyewe la kwanza litapopo hapa. Kwa hiyo utalibonyeza ili ili. Kwa hiyo tangazo ukilibonyeza itafunguka. Hapo ndio imefunguka hapo. Ukishafunguka utashuka, uta scroll down chini kidogo utakutana na hili neno hapa limeandikwa click here to confirm. Kwa hiyo utalibonyeza. Ukishalibonyeza itafunguka download nyingine kama hii hapo unayoiona hapa hii. Kwa hii sasa hapa ndio unao uwezo wewe wa kufanya nini? Wa kufanya confirmation. Na hapa hapa unaweza ka download join instruction hapa hapa. Kwa hiyo kidownload yenyewe join instruction yao ndo kama hiyo inavyoonekana hapo kwenye screen. Kwa unao uwezo wa kuichukua ukaisoma, ukaangalia vitu vinavyohitajika, kuna malipo, kuna nini kulingana na kozi Kozi hizo hapo ameziandika, hasa technical certificate program, tuition fee nyingine hizo hapa 900,000, nyingine hizo hapa milioni. Kwa utaangalia kozi gani umepangiwa kutokana na iko chuo cha CBE, uta download hii na utapia utafanya verification. Na ambapo hapa tunasema hapa unaweza labda ukaangalia join instruction wameziandika hizi hapa, instruction for P E postgraduate diploma hii. Alafu hapa ameweka join instruction for masters wameweka, lakini join instruction ya diploma na nini tutaipata pale kwenye verification. Kwa hiyo ndio jinsi ya kuverify chuo cha CBE. Haya, kwa tuangalie chuo kingine. Chuo kingine let's say tuangalie IAA. IAA. Tuangalie hiki IAA cha Arusha hiki. Hii hapa utaifungua. Ukishaifungua yenyewe haijakusumbua, ipo hapa juu kabisa latest news hapa. Hapo kuna application window, click here to apply, alafu kuna hii ya pili hapa inasema TAMISEMI confirmation, click here confirm. Kwa hiyo utafungua hapo, ukishafungua itafunguka download kama unavyoiona. Utaweka namba yako ya form 4. Kwa tujaribu hapa, tuweke hii hapa. Sasa kama sio latest yenyewe haiwezi soma hapa. Sasa hapa hatuwezi kujaribu namba za watu, inakuwa sio sawa hiyo. Tujaribu hii. Kwa hapa utabonyeza confirm, kama ipo sawa itakupeleka huko mbele, lakini kama sio haiwezi kukupeleka huko mbele uendelee kufanyaje, kufanya verification. Kwa kama yenyewe hii hapa ni namba yangu mimi. Haya, kwa hiyo inaonyesha, lakini kama kuna mwanafunzi amechaguliwa, ukiweka namba yake hapo, ukibonyeza sign to confirm itafunga download fulani, itakwambia ujaze next of kin, yani wazazi, namba yake ya simu, mtoto, email, nini, ili kuupdate taarifa zake. Hii ndio jinsi ya kufanya confirmation ya TAMISEMI katika vyuo vya kati. Kama lako ya kwanza unatazama video hii au unafuatilia channel hii, usisahau kusubscribe, kulike, share na comment. Na linki zote za kufanya confirmation za hivi vyuo, UN instruction, tutaweka linki kwenye description hapo. Kama kuna sehemu hujaelewa unaweza ukauliza, na kama sehemu fulani haujaelewa kabisa au unataka kufanyiwa confirmation za vyuo mbalimbali, unaweza ukanipigia au ukanitumia message WhatsApp au kawaida kwa namba 0652372705. Unaweza ukatafuta muda wowote kakufanyia kwa urahisi zaidi na kwa umakini zaidi verification za hivi vyuo vya kati ambavyo vimechaguliwa kutokea na TAMISEMI. Asanteni kwa kunisikiliza, tuone katika video ijayo. Asanteni sana.